Tena kwa usiku huu ambao tumekutana katika dawati la uongozi, na bado tunaendelea na vitabu vyetu vile vile, maisha ya twiga katika muktadha wa uongozi, maadili ya uongozi, maisha ya mfalme Sauli. Leo tunapomwangalia twiga, nataka tumwangalie twiga katika namna nyingine. Basi nataka tuanze kipindi chetu kama vile ambavyo Mungu ametujalia neema, ametupa uzima na afya, basi tunapaswa tumshukuru, alafu tuendelee na kipindi chetu. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu tena. Naomba neema yako itufunike Bwana kwa dakika hizi chache tunapoangalia maisha ya twiga katika muktadha wa uongozi, tunapojengeana uwezo na unapotupa neema ya kujifunza mambo haya. Naomba utubarikie na ututendee mema kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kama nilivyosema na ninavyorudia kusema kila mara, katika kitabu hiki nimeandika baadhi ya mambo yanayomhusu twiga, na hayo nimeyaleta hasa katika masuala ya uongozi. Kuna vitu vingi, na sasa hivi pia nimeendelea kugundua vitu vingi sana vinavyomhusu twiga. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine ninasema jambo ambalo unaweza ukasoma kwenye kitabu hiki usilikute, lakini tumekubaliana na Profesa Mwacha tutaandika kitabu kingine ambacho kitaendeleza maelezo yanayomhusu twiga katika muktadha wa uongozi. Leo nataka nizungumzie habari ya twiga katika amani. Twiga katika amani. Sifa nyingine ya twiga ni kupenda amani na utulivu. Twiga anapenda amani na utulivu kwa sababu asili yake na mazingira anayoishi. Kwa kawaida twiga ni wanyama wapole na wasio na uchokozi mwingi. Wanapendelea hali ya utulivu kwa sababu wanaishi kwenye mazingira ya uwazi ambayo wanahitaji kuwa makini, wadadisi na wa mazingira ili kuepuka hatari kama vile wanyama wanaowawinda. Pia twiga hutegemea amani ili waweze kula majani ya miti bila usumbufu. Amani huwasaidia kuishi salama na kuepuka migogoro na wanyama wengine. Twiga analala muda mfupi kwa sababu ni mnyama anayehitaji kuwa makini dhidi ya wanyama wanaomuinda kama vile simba, chui. Kwa kawaida twiga hulala kwa dakika chache tu mara kadhaa kwa siku, na mara nyingine hufanya hivyo wakiwa wamesimama ili waweze kukimbia haraka kuepuka hatari itokeapo. Pia mfano wa neva wa twiga umekuzwa kiasi cha kuweza kupumzika na kupata ahueni bila kulala kwa muda mrefu, hivyo anaweza kuendelea na shughuli zake huku akiwa ana nguvu. Twiga ni mrefu ili aweze kufikia majani na matawi ya juu kwenye miti, hasa miti misosa na asisia ambayo ni chanzo kikubwa cha chakula chake. Urefu huu unampa faida kubwa katika mazingira ya savana ambako wanyama wengi wa ardhi hawawezi kufikia chakula kilicho juu. Pia urefu wa twiga humsaidia kuwa na mtazamo mpana wa mazingira yake, jambo linalomwezesha kuona wanyama wanaowindwa kwa urahisi na hivyo kumsaidia kujilinda dhidi ya hatari. Funzo kwa kiongozi. Kiongozi anapaswa awe mwenye kusamehe, akiachilia, kutokuwa na kinyongo ndani yake. Kwa hiyo tunapoangalia haya masuala ya twiga kupenda amani, tunaona kabisa kwanza kiongozi pia anapaswa kuwa mtu mwenye kuachilia. Kiongozi hupaswi kuwa na kinyongo. Hii ina maana gani? Unapokuwa kiongozi lazima utakutana na changamoto nyingi sana. Utakutana na watu wengi watakao wanafanyia mambo ambayo yatakufanya usipojitosheleza, usipofahamu, utakuwa unaishi na vinyongo mara kwa mara. Sasa kiongozi unatakiwa uwe mpenda amani na unakubaliana na yote ambayo unakutana nayo na unamwomba Mungu akusaidie. Kitabu cha Waibrania ile sura ya 12 mstari wa 14 unasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu, hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo kiongozi anapaswa ajenge moyo wa utulivu hasa katika mambo yenye presha kubwa kwa maisha yake na ndani ya taasisi yake. Maisha ya twiga yanamtaka kiongozi kuwa mleta suluhu katika mambo magumu ndani ya watu anaowaongoza. Sasa unapokuwa kiongozi unapaswa kuwa mtu wa amani. Naona, yani mtu wa kutafuta amani. Ndio maana Biblia inamtaja Yesu Kristo katika kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 Mpaka mstari wa 7 unamtaja kama kwa maana jinsi kwa maana tumepata mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa juu yake. Alafu inazungumza inafika mahali inasema mfalme wa amani. Naona inamtaja Yesu kwamba mfalme wa amani. Kwa hiyo kiongozi unapaswa kuwa mtu wa amani tu, sio mtu wa amani, pia mtu wa kutafuta amani. Ndio maana mwandishi anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa sababu mara nyingi sana kiongozi ni mtu ambaye watu wengi na kama sio wengi huwa wanamtafuta kwa namna mbalimbali. Nimeona katika masuala yangu ya uongozi nimegundua mambo mengi sana. Ya Mungu amenipa neema, nimekuwa kiongozi hasa katika halmashauri kuu kwa miaka ya kutosha. Nimekuwa askofu wa jimbo miaka 3 ya kwanza na baadaye nikarudia miaka 5. Kwa hiyo nimekuwa askofu wa jimbo kwa miaka 8. Alafu baadaye nikachaguliwa kuwa makamu askofu kwa miaka 5. Kwa hiyo ukichukua ile 8 na ile 5 inakuwa ni miaka 12. Alafu pia nikachaguliwa kuwa askofu mkuu kwa miaka 5, kwa hiyo inakuwa 17. Na ukijumlisha na hii ambayo nimechaguliwa sasa, inaweza nikaenda nikafikia miaka 20 na katika halmashauri kuu, kamati kuu ya FPCT, katika uongozi wa juu wa FPCT. So nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mambo mengi sana ambayo yanajaribu kutaka kuondoa amani yangu na watu wengine. Unaenda kuongea na mtu ambaye tayari ameshajengwa kitu tofauti na vile wewe ulivyo, kaishaambiwa vile wewe unasema labda juu yake au una mipango fulani juu yake, wakati ambavyo sivyo kabisa. Kwa hiyo nakusaidia kiongozi kuwa na amani ili kuongoza, kwa sababu kuongoza maana yake ni kufikia malengo, matarajio, matamanio ya watu unaowaongoza. Kuna kuhitaji kuwa na ujasiri pia kama kiongozi, ili ufikie yale makusudi ambayo Mungu ametaka uyafanye. Na lazima ujue kwamba kiongozi huko kwa bahati mbaya, Mungu amekuweka kwa makusudi maalum. Kwa vyovyote vile wale watakaokuwa wanakuataki kwa namna moja ama nyingine, Mungu atakusaidia. Ila pia unapaswa kuwa na hekima, kuwa na busara, kuwa mwangalifu. Kwa zama tunazoishi ni zama za uovu sana, zama za uovu sana. Ningeweza kukuambia mambo ambayo nimepitia na mambo ambayo ninapitia wakati mwingine, usingeweza kutamani kuwa kiongozi, usingeweza kutamani kiongozi. Unapitia yani kifo, maisha ya kifo. Yesu naona anasema nimeyatoa maisha yangu kuwa dhabihu. Fuatilia viongozi wengi sana, unaweza kukuta wakawa wanakueleza kiongozi anajua anapokuwa kiongozi amejitoa maisha yake, amejitoa maisha yako. Kuwa kiongozi ni kujitoa maisha yako. Kiongozi ni mtu anayewindwa kila mara, na ndio maana unapaswa kuwa na amani, unapaswa kutafuta amani. Kwa muktadha wa maisha ya twiga, twiga ni mnyama mmoja ambaye anapenda amani sana. Yaani kati ya wanyama ambao wanapenda amani au wanatafuta amani, twiga ni mnyama wa amani. Twiga ni mnyama wa amani. Twiga ni mnyama mtulivu. Naona katika makundi ya twiga hutakuta uvurumai za hovyo hovyo au chokochoko, sijui kukimbizana bila mpango. Ni tofauti kabisa. Wanyama kama simba wanang'atana, wanawindana, wanakimbizana mpaka wanaweza wakamwacha simba mwingine kabisa akiwa mzee na mpaka anakufa. Wanyama kama chui kuna wakati wanakimbizana, wanaumana, wanatiana meno, wanatoboana. Wanyama kama nguruwe, wanyama kama mbwa. Lakini unapokuja kwa mnyama huyu twiga, ni mnyama mwenye utulivu, mnyama ambaye ana amani, mnyama ambaye hana fujo. Mpaka nchi yetu ya Tanzania tunajivunia kuwa na mnyama twiga. Tunasikia raha. Ukiangalia kwenye ndege zetu utaona picha ya twiga, kwa sababu ni mnyama wa amani, anapendeza. Hata ukimuona tu ni mnyama mwenyewe tu, unamwona tu ni mnyama wa amani, ni mnyama ambaye hana fujo. Kwenye noti utamkuta twiga. Benki yetu ya NBC wameweka alama ya huyu mnyama twiga, na mahali pengi tu kwenye ngao mbalimbali za serikali na mahali pengi. Mimi binafsi ni mnyama ninampenda sana twiga, na ndio maana nimepata neema ya kuandika kitabu hiki kinachosema Maisha ya Twiga katika muktadha wa uongozi. Kwa hiyo kiongozi unapaswa kuwa mtu wa amani. Kwa kawaida twiga ni wapole, hawapendi vurugu, ni wapenda amani na wapenda utulivu. Amani huwasaidia kuishi salama na kuepukana na migogoro isiyokuwa na sababu. Amani Inachangamana na msamaha. Yaani mtu mwenye amani ni mtu mwenye msamaha. Ukiona unakosa msamaha kama kiongozi, basi utakuwa na amani. Na unatafuta, yule kiongozi unatafuta namna gani nitaleta amani kwa watu wao, hata kama wamenikosea au wametukosea. Unatafuta kwa kila njia kama kiongozi kuhakikisha ya kwamba unahakikisha kunakuwa na amani. Mfano, katika kitabu cha Mwanzo unaweza ukaona tukio fulani ambalo lilitokea pale. Ukisoma kitabu Mwanzo ile sura ya 45. Tumekuwa tukirudia rudia sana masuala ya Yusufu, lakini unaweza ukaona kiongozi ambaye alikuwa na macho, alikuwa na upekee wa namna fulani, lakini pia alikuwa ni kiongozi ambaye anatafuta amani kwa watu wake. Naona anatafuta amani kwa watu wake. Katika Mwanzo sura ile 45 mstari wa 3 mpaka wa 8 tumekuwa tukirudia rudia sana huu mstari, lakini unaona vile moyo wa Yusufu ulivyokuwa kwa ajili ya ndugu zake. 45 mstari wa 3 anasema hivi, Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huko, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili itakuwa na njaa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na kama bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka muende baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanawe Yusufu, Mungu amemweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Unaona? Ukiendelea mstari wa 21 unasema hivi, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mmoja nguo za kubadili, lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadilisha. Na baadaye akampelekea kama hivi punda 10 waliochukua mema ya Misri na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula cha baba yake njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Unaona, Yusufu alikuwa ni mtu wa amani, kiongozi ambaye ni kiongozi wa amani. Unaweza ukamuona tu maisha yake yote, kiongozi ni mtu wa amani. Hata alipoota ndoto, kuna walimu wanafundisha vizuri na mimi sipingani nao kwa sababu ya ule ufunuo wanaofuata. Wanasema unapopata njozi au ndoto au maono, usiyaelezee watu wengine, huwa wanakuwa tayari kukuataki, kuyapinga. Na kweli mimi nimeona hivyo, lakini mimi binafsi nimeshindwa. Kile kitu ambacho nakiona mara nyingi napenda kukizungumza ili tukifikia kwenye kukifanya. Lakini kweli ni vizuri saa nyingine usipende kusema sana ndoto au mipango ulionayo, kwa sababu kuna watu huwa hawafurahii mipango mizuri, huwa hawataki, huwa hawatamani ifanikiwe. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanakuwataki, lakini wasipokuwa wanajua sana unaenda wapi, unataka kufanya nini, inakuwa ni nzuri pia kwa upande fulani. Lakini katika masuala ya uongozi haiwi vizuri sana, kwa sababu uongozi wa kushirikiana na watu wengi ni lazima uwashirikishe kile ambacho unakiona, alafu mkielewe kwa pamoja, then muanze kukitangaza ili watu wengine wakifahamu. Kwa Yusufu huyu aliwatangazia ndugu zake zile njozi alizoziona na vile Mungu alivyomuonyesha. Kama kiongozi hakuwa na wasiwasi. Wakaja kinyume, Biblia inasema wakamuhusudu hata baba yake na mama yake, wakamwambia Yusufu, ni ndoto gani hizi unazoziota? Lakini ile jambo Biblia inasema wazazi wakaliweka moyoni, kwa sababu wakajua huyu kijana kuna kitu cha kimungu ndani yake. Wazazi wa kiroho huwa wanafahamu watu wenye kitu cha kimungu ndani yake, hata kama namna ya kukipresent, namna ya kukiwakilisha inaweza ikawa si sahihi, lakini huwa wanajua kuna kitu cha kimungu ndani ya huyu kijana au ndani ya huyu mtu aliyezungumza. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ni kiongozi ambaye ni mpenda amani, na baadaye ndugu zake wakaenda kwenye Nyika kuchunga wachungaji. Babake akamtuma Yusufu, wapelekee wenzako chakula na ukaniletea habari zao. Alikuwa ni mtu wa amani, hakuwa hana fujo yoyote, alikuwa anataka kuona mambo yanakwenda. Sasa historia au kisa kile kinasema baadaye Yusufu aliuzwa, kama ambavyo tumeangalia kwenye vipindi vingine, alijaribiwa kwa mkwe wa Potifa akafungwa, lakini baadaye akatokea akawa mtawala katika nchi ya Misri. Wale ndugu zake waliokuwa wamemuuza, waliomtakia mabaya, waliomtakia afe, waliokuwa wanamuona hafai, waliopinga maono waliokuwa nayo, waliopinga mipango waliokuwa nayo. Maandiko yanasema wale ndugu wakamuona Yusufu, wakawa wameenda kutafuta chakula Misri, lakini walipofika pale hawakujua kama Yusufu ndiye mtawala katika ile nchi ya Misri. Hawakujua kama bila Yusufu hakuna mtu anaweza akapata chakula katika nchi ya nini? Katika nchi ya Misri. Na Yusufu akajitahidi kujitambulisha kwao, lakini hawakujitambua, hawakuweza kumtambua. Mwishoni Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndiye Yusufu ndugu yenu mliyeniuza. Je, baba yangu Yakobo yuko hai? Wale jamaa hawakuelewa, lakini Yusufu akatafuta amani na wao, akazungumza nao vizuri, na baadaye akawapa chakula cha kutosha, na baadaye akawapa mavazi ya kutosha, na baadaye akawaambia, nendeni mkamchukue baba mumlete na chakula chake wakati anakuja cha njiani ni hiki. Lakini Yusufu kwa sababu ni mpenda amani, akawaashiria ndugu zake, akawaambiaje? Msigombane njiani. Mtu wa amani huwa hapendi ugomvi, huwa inakuwaga namna hiyo. Mtu wa amani hapendi ugomvi. Hata unaposoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 7, unaweza ukamwona Abraham kama kiongozi, naye ni mmoja wa wapenda amani. Palitokea ugomvi kati ya wachungaji wa Abraham na wachungaji wa ndugu yake Lutu. Ukisoma Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kukawako ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Abraham na wachungaji wa wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi kusiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo inapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika miji ya bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa ni wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Pointi yangu hapa ni kiongozi ambaye unapaswa kuwa na sifa za kitwiga za kutafuta amani. Palitokea ugomvi kati ya wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Lutu, huko kwenye field, huko kwenye matawi, huko kwenye makanisa, kukawa na ugomvi kati ya washirika wa Lutu na washirika wa Abraham. Hasa hapa ni wachungaji na wanyama. Wanyama hawana neno, lakini wachungaji wanataka wahakikishe kwamba wanyama wao wanakula vizuri, wanakunywa maji vizuri. Wanyama wa Lutu na wanyama wa Ibrahimu. Kukawa ugomvi mkubwa sana, na hatusomi kama Lutu alichukua hatua gani, lakini Abraham kama kiongozi mwenye maono, kama kiongozi mwenye msingi na msimamo mzuri, maandiko yanasema Abraham akamwambia ndugu yake Lutu, ndugu yangu, kusiwe na ugomvi kati ya mimi na wewe kwa sababu ya wachungaji wetu hao, haitatusaidia. Mimi nataka nikupe ushauri wangu, kama ukiona unaweza ukaenda upande wa kuume, basi na mimi nitaenda upande wa kushoto. Ukienda upande wa kushoto, na mimi nitaenda na upande wa kuume, ili kusiwe na ugomvi kati yetu. Eneo hili ni pana sana. Maandiko yanasema Abraham na Lutu wakakubaliana, na Lutu akaangalia upande wa Sodoma kabla Bwana hajauharibu, akapeleka wachungaji wake kule na mifugo yake kule. Unaona, kiongozi ambaye hutafuta amani. Kiongozi uwe na amani. Kiongozi usiwe mtu wa visasi, usiwe mtu wa visa, na usiwe mtu wa manunguniko. Mara nyingi viongozi wengi, unakosaje amani? Unakosa amani kwa sababu ndani ya moyo wako umeweka visasi. Ndani ya moyo wako una manunguniko mengi, na ndani ya moyo wako mara nyingi unasema, Hata hapa ilipaswa mimi ningekuwa hapa. Ilipaswa mimi ningekuwa hapa. Saa nyingine hata katika hizi nafasi za uongozi hizi unaweza ukaona kwamba labda wewe ungeona wewe ndio ungefaa sana kuwa kiongozi labda wa mahali fulani, lakini saa nyingine na mara nyingi nimesema na narudia haya, uongozi hautoki kwa mwanadamu. Uongozi huwa unatoka kwa Mungu, tena kwa majira na wakati. Kuwa kiongozi ni Mungu anatoa, na anatoa kwa majira yake, anatoa kwa wakati wake. Unaona? Sasa usikose amani kwa sababu ya kukosa uongozi fulani. Labda hata huo ulionao tu, kuna watu wengine wanautafuta. Kuna wengine hawana uongozi kama huu. Wewe ni balozi wa nyumba kumi kumi, kuna watu hawajawahi kufanikiwa kuwa viongozi wa balozi wa nyumba kumi kumi. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa, kuna watu hawajawahi kufanikiwa kupata hiyo nafasi. Si kwa sababu ya ujanja, ni kwa sababu Mungu ameruhusu wewe uwe kiongozi. Kiongozi wa tawi, kiongozi wa parish, kiongozi wa kanisa la mahali, kiongozi wa jimbo, kiongozi wa kitaifa. Wewe ni Mungu ametoa nafasi. Huwa nafasi hizi zinatolewa na Mungu, hazitolewi na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akajitahidi kwa kila namna, lakini Mungu akasema hapana. Tumesoma kwenye Biblia kuna watu walitafuta uongozi kwa nguvu zao zote, lakini hawakuweza kupata hizo nafasi, kwa sababu Mungu huwa anaangalia moyo wa mtu, sio elimu ulionayo, sio ujuzi ulionayo, sio maarifa ulionayo. Hayo yote unaweza ukaya nayo, ukawa na elimu nzuri, ukawa na maarifa mazuri, ukawa na ujuzi mzuri, lakini Mungu huwa anapokupa hazingatii hivyo ulivyo navyo, kwa sababu ujuzi wewe ulionao kuna mwingine anao zaidi yako, lakini anaweza asiwe kwenye nafasi ambayo wewe umeipata. Elimu wewe ulionao na imekufanya uwe hapo, kuna watu wana elimu zaidi yako, lakini Mungu hajawaweka hapo. Ni Mungu anasema yeye humpa amtakaye. Kwa hiyo kwa kipindi anapokupa uwe kiongozi, kumbuka, tafuta kuwa na amani na watu wote. Hii ina maana gani? Sio watu wote watakupenda kama kiongozi, sababu kiongozi lazima uwe na misimamo, na misimamo iliyo thabiti, lakini amani, kuwa na amani na watu wote. Unaona Abrahamu hapa anafanya amani na ndugu yake Lutu. Sasa anaona hakuna sababu ya kuwekeana mizigo, hakuna sababu ya kuchukiana, hakuna sababu ya kubeba mzigo kwenye moyo wako. Kiongozi yoyote. Na mimi nimewaambia tangu nimeanza kufundisha hichi kitabu, nafundisha pia kwa yale ambayo mimi mwenyewe nimepitia, yale ambayo nimepita katika maisha yangu. Wakati fulani mwaka 2006 nilichaguliwa mimi kuwa askofu mkuu wa, no, sio askofu mkuu, nilichaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Tanga. Na askofu aliyekuwa madarakani mzee wetu Askofu David Batenzi, na halmashauri ya wakati huo ilifanyikia Tanga. Kama sio 2006 basi 2007 kikao kilifanyikia Tanga 2007 pale kwenye ukumbi wa YDSP. Na askofu mkuu Batenzi kwa macho ya kuona na uzoefu wa uongozi na tatizo ambalo lilipatikana Tanga, akawashirikisha kamati kuu kwamba jamani, Askofu Mulenga anaishi Mombo na hapa Tanga kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo tumuhamishe Askofu Mulenga kutoka Mombo kwenye ule mji anaoishi ahamie Tanga. Akihamia Tanga, yeye atakuwa ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu la hapa Tanga mjini, na so far bado ataendelea kuwa askofu wa jimbo kwa kipindi hiki ambacho Mungu amechaguliwa. Lile jambo likawa zuri machoni pa watu wote ambao walikuwepo. Na mzee Mwakyusa alikuwa ni makamu askofu mkuu wa FPCT wakati huo. Kwa hiyo akashirikishwa, yeye alisimamia hili jambo kwa sababu naye alikuwa anaishi jimbo la Tanga. Kwa kifupi, wale watu wa Tanga kwa namna moja ama nyingine, baadhi yao viongozi wakatengeneza kampeni, wakapinga uongozi wa kitaifa wakati ule. Wakasema hapana, sisi tunachagua mchungaji wetu kiongozi. Wakachagua mchungaji wao kiongozi na wakataka mchungaji wao kiongozi awepo Tanga. Na mimi lazima nichukue hizo taarifa nizipeleke halmashauri kuu. Na nilipopeleka halmashauri kuu niliulizwa kwa nini umeachia? Nikasema sikuweza kuachia. Nimeweza kuachia kwa sababu sasa mimi ndio ninapaswa kwenda Tanga na hawa ndugu inaonekana baadhi yao hawajakubali. Kwa Kwa nimeona hakuna sababu ya kuwalazimisha. Unaona, mimi nataka nikufundishe mambo ambayo nimepitia na uongozi uliokuwepo wakati ule. Mzee Batenzi askofu mkuu kipindi kile akasema hapana, hii kitu haijakaa sawa sawa. Tukakubaliana pale, acha tuiache. Sikiliza nikwambie, ilipita miaka 7 hao viongozi waliokaa kwenye kicho kiti hapo Tanga kwa kanisa la mahali hawakukaa salama ndani ya miaka 7, mitatu na nusu, mitatu na nusu, katika tabu, mvutano na msukumano mkubwa sana. 2014 kutoka 2007, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2013, sasa mwishoni wa kuja 2014, miaka 7, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, miaka 7 imepita kamili. Mimi ndio ninaletwa Tanga tena. Askofu Batenzi wakati huo akaja Korogwe, akaita halmashauri ya jimbo la Tanga, yani wachungaji viongozi wa jimbo la Tanga, akazungumza nao, wanani wa jimbo la Tanga akazungumza nao, tukamaliza tukaja Tanga, akanikabidhi baada ya miaka 7. Mimi sikuwa na pressure, sikuwa na kutaka. Mombo na Tanga ni tofauti. Mombo ni mji mdogo, kwanza ni tarafa, Tanga ni mkoa, lakini sikuwa na pressure. Yani mimi namshukuru Mungu, kila kitu nilikuwa napenda kitembee katika utaratibu. Kuna walioniambia umepoa, kuna walioniambia bwana, hii ilikuwa ni haki yako. Nilichokuwa nakiangalia, ninajua uongozi unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Halafu pili, amani. Nilikuwa nataka amani na wale watu. Mimi ni kiongozi wao wa jimbo. Nikienda kwa ubabe, nikienda kwamba ninajijua, nikijimwambafai ili niwe kiongozi, hawa watu sitaweza kuwaongoza. Na kwa kusema hivi, nataka niwahusie watu wengi wanaotafuta uongozi kwa njia yoyote, iwe ni uongozi wa kanisa, uongozi wa kitume na kimanabii, uongozi wa kiserikali, uongozi wowote ule. Usiutafute uongozi kwa ubabe, usiutafute uongozi kwa kujifanya wewe unajua, usiutafute pia uongozi kwa kujimwambafai. Unajieleza sana kwamba wewe unajua sana, utakwama. Uongozi huwa unatoka kwa Mungu. Baada ya miaka 7 mimi nikarudi. Na unajua ni kwa nini? Nilikuwa nataka amani na watu wa Tanga. Nilipokuja mwaka 2014 kuletwa na askofu mkuu mstaafu Mzee Batenzi, nikaletwa Tanga. Na nilipoletwa Tanga ulikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 9 mwaka huo wa 2014, mimi nikachaguliwa kwa neema ya Mungu kuwa makamu wa askofu mkuu. Ile ikatelemsha presha yote ya wapinzani ambao ninawafahamu mpaka leo, hata maneno waliokuwa wanayazungumza kila mahali yote ninayo, na wote nikawabeba nikawafanya wanangu. Na kutokea hapo nikaendelea. Baada ya miaka 5 tena ikapita, nikachaguliwa kuwa askofu mkuu. Ni kama story, kama ile historia tu ya Yusufu tu, kwamba yule tulikuwa tumemkataa sasa ndiye amekuwa kiongozi wetu mkuu. Ukiwa kiongozi mwenye amani itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Hayo mimi nimejifunza, ndio maana yalinisaidia kuona maisha ya twiga. Twiga ni mnyama mtulivu, mnyama mwenye amani, hana fujo, hana vurugu. Chakula chake hataki cha kuvurugana chini na kukabana, anataka chakula cha juu kabisa ambacho hicho akikipata hakisumbuani na watu wote. Hana vurugu mnyama huyu. Tunajifunza katika masuala ya nini? Ya uongozi. Kwa hiyo haya yalinipa uzoefu, yalinisaidia nikaelewa kwamba kiongozi unahitajika kuwa na amani, kwa sababu usipokuwa na amani, kiongozi unaweza ukaamua kufanya mambo yoyote, kwa sababu mambo mengi yako kwenye uwezo wako na watu wengi wanaweza kukutendea mambo mabaya, kwa sababu unapokuwa kiongozi kila mtu anatamani hiyo nafasi. Kuna watu wanatamani sana kuwa maaskofu wakuu, kuna watu wanatamani sana kuwa askofu wa jimbo, kuna watu wanatamani sana kuwa makatibu wakuu, unaona, na wanaweza wakawa wakosoaji wazuri sana. Na mimi namshukuru Mungu, utaendelea kuwa mkosoaji na Mungu hatakupa nafasi yoyote, utabaki kama ulivyo, kwa sababu uongozi huwa unatoka kwa Mungu na Mungu huwa anaangalia moyo. Kwa kiongozi ni vizuri kuwa mtu wa amani. Tafuta kuwa na amani. Unafanyaje amani na watu wengine? Nakumbuka nikiwa askofu wa jimbo niliwatazama wazee tulionao ambao wanaongoza makanisa, na nikagundua, na sio kugundua, ni kitu cha wazi kabisa, wazee hawa hawawezi wakaacha makanisa Kwa sababu hawajui hatima yao. Nikawashirikisha watu wa jimbo, nikawashirikisha viongozi wenzangu, nikasema hawa wazee tuwanunulie mashine za kusaga na kukoboa. Wakati huo tulikuwa tuna wazee wanne ambao walikuwa wanafahamika: Mzee Elias Mganga, Mzee Heriel Kunta, Mzee Luka Lumwanagaza na Mzee Fredrick. Na wakati huo mashine za kusaga ilikuwa ni shilingi 1,600,000. Mashine inasaga alafu inakoboa, inatumia diesel na inatumia umeme. Tukafanya mpango, tukaja Tanga, nakumbuka mchungaji Mtawa akatusaidia, tukanunua mashine 4. Nikawaita viongozi wa kitaifa, Mzee Batenzi aliyekuwa askofu mkuu wa kipindi hicho, ndugu yangu Shija aliyekuwa katibu mkuu, waje tuwakabidhi wale wazee. Na mimi nikawaambia wazee, mashine hizi tunawakabidhi, tuko tayari kuwasaidia kuwafungia, ili kila Jumatano na kila Ijumaa na kila Jumapili mwe mnapata kipato kule kwenye zile mashine. Wazee wale wakawa na amani, wakafurahi mioyoni mwao. Japo wakati wao wa kuitwa na Bwana ulifika. Mzee Kunta hayupo sasa, aliitwa na Bwana. Mzee Luka Lumanagaza aliitwa na Bwana. Mzee Elias Mganga aliitwa na Bwana, lakini Mzee Fredrick Muhando mpaka hivi ninavyozungumza yeye yuko hai, anaweza akawa shahidi ukazungumza watu. Kiongozi kuwa na amani pia ni kuangalia maisha ya watu unaowaongoza. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Unaona kama kiongozi, watu hawa nitawafikishiaje, nitawasaidiaje, tutafanyaje kuwafanya wasikie amani, wasikie vizuri katika maisha yao. Kwa hiyo hivyo ndio vinavyokuwa katika masuala ya uongozi. Twiga ni mnyama wa amani, mtulivu. Kwa hiyo kiongozi unapaswa kuwa na moyo wa utulivu, moyo wa rehema, moyo ambao unaleta amani kwa watu wote. Yani watu wote unawashirikisha amani, hata kama wao wasiipokee ile amani, lakini wewe kiongozi unakuwa mleta amani. Kiongozi sio mleta fujo. Narudia tena, kiongozi sio mbabe. Kiongozi sio mjuaji. Kiongozi usijimwambafai. Kiongozi sio yule unasema kama mnataka tokeni, kama hamtaki tokeni. Wewe sio kiongozi. Wewe upo tu hapo, umeingia kwa namna ambayo sio kwa kweli, au unahitaji kujifunza masuala ya uongozi. Kiongozi lazima utafute kila njia, uone tunafanyaje, tutafikiaje kwenye hatima ya kuwaleta watu kwa Kristo Yesu, tutawasaidiaje watu wawe na amani katika maisha yao, kwa sababu hicho ndio cha msingi. Amani ni kitu cha peke yake sana, na mara nyingine tunaweza tukajidai hata amani inapokuwa nyingi sana na tukafikiri kwamba sisi tunahusika sana kuleta amani. Ni sawa, lakini lazima tujue kwamba ni neema ya Mungu inayosababisha kuwa na amani. Ukiona kiongozi yeye hajali, anaweza akaamua kutafuta uongozi kwa njia zozote za nguvu. Watu wamekufa, hawajakufa, kanisa limekufa, halijakufa, kuleta ukorofi tu kanisani ili tu apenye tu awe kiongozi na kukanyaga wengine. Huo sio uongozi mzuri. Huo sio kiongozi mwenye amani. Huyo ni kiongozi ambaye anakuwa ni mharibifu katika maisha yake. Unapoangalia maisha ya Yesu Kristo, kama Biblia inavyosema, alikuwa ni mfalme wa amani. Kila mara Yesu Kristo alileta amani kwa waliokosana. Yesu Kristo alikuwa analeta amani kwa wale watu. Ukiangalia katika kitabu cha Marko ile sura ya 12, Marko sura ya 12 mstari wa 18 anasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini hakika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Swali hilo. Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteni hiyo dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Hapa watu walikuwa wanakuja kutaka kuleta uchochevu wa uvunjifu wa amani, kwamba tumemsikiliza huyu ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni mpinzani wa siasa. Unajua, kiongozi pia wa kidini, kiongozi wa kiroho, Sikatai kuhusika na siasa, lakini uwe makini sana. Usiwe kiongozi mchochezi kwenye siasa. Unaona, usiwe mchochezi kwa sababu siasa ina utashi. Kuna watu uko nao kanisani. Mfano sasa mimi ni kiongozi wa kanisa la ninaloliongoza hapa nchini kwa kipindi hiki. Tunao waumini nchi nzima zaidi ya milioni na kuendelea. Tunao waumini. Na hawa waumini hawa wako wana vyama mbalimbali. Japo najua wengi wao wako kwenye chama kimoja, lakini wengine wako kwenye vyama pia mbalimbali. Kwa hiyo ninapokuwa natamka au napozungumza, lazima kuwa na busara, na sio busara kuhakikisha haya ninayozungumza hayachochei uharibifu. Unajua kinyume cha amani ni fujo na vurugu. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo ninapotaka kuzungumzia mambo ya siasa, natakiwa kuwa kiongozi, kumbuka, mwenye moyo wenye kilo 10. Kumbuka kiongozi anayeona mbali, ambaye sio mleta migogoro. Unaona? Kiongozi ambaye unaweza ukasimama tu unakosoa uongozi uliokuwepo. Biblia inasema wazi, hakuna uongozi unaosimama isipokuwa umetoka kwa Mungu. Hata kama ungekuwa ni uongozi wa kikatili au uongozi ulio mwema, bado uongozi unakuwa umetoka kwa Mungu kwa wakati na kwa majira. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ninachopaswa ni kuendelea kuomba Mungu na kutoa ushauri kwa hekima. Unaona, ili kuleta nini? Kuleta amani. Sasa Yesu hapa analetewa na wajanja. Unajua huyu ni kiongozi wa kidini, ngoja tumchokoze kwenye siasa. Kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kiroho, unapozungumzia mambo ya siasa uwe makini sana. Kwa sababu huwezi ukajua kundi la watu wanaokusikiliza, na pia huwezi ukajua. Unajua, ninapozungumza kiongozi usiwe mbabe, usiseme mimi naweza nikafa tu, mimi sijali kufa. Kama hujali kufa, si uchukue kamba sasa. Si huwezi ukachukua kamba ukajinyonga, rafiki yangu. Huwezi ukachukua sumu ukanywa ukafa. Huwezi kufanya hivyo. Na ndivyo Biblia inavyosema, hakuna mtu atakayeshika makaa ya moto asiungue. Kwa hiyo lazima utumie busara, yani uwe na busara, uwe kiongozi mwenye upeo. Unaona, ambaye unapokuwa unazungumza mambo ya siasa, unazungumza katika viwango ambavyo hata mtu akikusikiliza anasikiliza kwamba huyu bwana hapa anajua anachokizungumza. Si juu juu tu au kiongozi wa kununuliwa nunuliwa tu. Lazima uwe makini. Yesu analetewa dinari na hawa jamaa wanaileta hii dinari kwa kumjaribu Yesu katikati ya umati wa watu. Wanamwambia hivi, je, ni halali kumpa Kaisari kodi au si halali? Tumpe tusimpe? Unaona? Sasa Yesu kama angelisema pale mpeni, wangeanza kumwona huyu jamaa kumbe hayuko sawa sawa. Na kama Yesu angesema msimpe, wangeenda kusema tumemsikiliza huyu Mwokozi, huyu anaitwa Yesu Kristo, kaja kuharibu, anakataa usipewe, usitoe kodi. Mashtaka ambayo baadaye pia waliyachochea kwa namna fulani. Yesu akamwambia nipeni hiyo anwani, nipeni hiyo dinari. Wakampa ile dinari. Akauliza, hii anwani ni ya nani? Akasema ni ya Kaisari. Na hii sanamu? Akasema ni ya Kaisari. Akamwambia sasa nisikilizeni, yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Biblia hii inasema wakastaajabu. Unaona? Yaani wakastaajabu kwa sababu ni kiongozi ambaye ana upeo, ana upana wa kujibu mambo, kwa sababu anajibu ili kuleta amani. Hawa wakaondoka na amani yao, na watu wa siasa waliposikia nao wakabaki na amani yao. Sasa ukiwa kiongozi sio mleta amani, unaweza ukawa ni mleta fujo. Leta fujo, hotuba zako ni za fujo, hotuba zako tu zinaonyesha tu, hata ukihubiri unaonyesha tu kabisa una chuki fulani ndani yako, huna msamaha. Unaweza kuwa kuna vitu fulani ulitendewa, hasa huna msamaha navyo na vile ulivyotendewa. Unasikia kabisa nilikosewa, nilifanyiwa vibaya, nilionewa. Sasa unakuwa usiwe kiongozi wa kujihurumia hurumia sana na kutaka watu wakuhurumie. Hapana, kiongozi uwe makini, uhakikishe kwamba unazungumza kama ni amani, zungumza amani. Ninapozungumza pointi hizo katika kutafuta amani, ndugu mmoja akaniambia hapana, tumewekwa kuikosoa serikali. Nikamwambia hapana, hatujawekwa kama viongozi kuikosoa serikali. Hatujawekwa kama viongozi kuikosoa serikali. Nadhani tusingetumia njia ya kuikosoa, Tungetumia njia ya kuishauri. Na wakati mwingine unaweza kweli usipate nafasi kukutana na wakuu wa nchi kama unataka kuongea nao, au viongozi wenzako kama mimi, ukatumia jukwaa kama hili, lakini uwe na busara katika kuzungumza. Unapozungumza, zungumza maneno yenye amani, yanayoleta amani, sio maneno yanayoleta mtafaruku, wala sio maneno ya kwamba wewe unajua zaidi ya wengine, kwamba wao hawajui kuliko vile ambavyo wewe unajua. Kwa hiyo maisha ya twiga katika muktadha wa uongozi yanatuonyesha vile ambavyo twiga ni mnyama anayependa amani, hapendi fujo, huwa anapenda sana amani. Kiongozi, wasaidie watu kwa njia ya amani. Ukiwasaidia watu katika njia ya amani, utakuwa unavuka vigingi au unavuka vizuizi vingi sana na unaleta amani kwa watu wote. Na amani kwa kiongozi wa kiroho inapatikanaje? Amani kwa kiongozi wa kiroho inapatikana katika utulivu na katika kumwomba Bwana wa amani. Kristo Yesu ndiye Bwana wa amani. Kabla hujakwenda, muombe Bwana wa amani. Kuna tukio, kuna jambo, kuna mgogoro, muombe Bwana wa amani, mwombe Bwana wa amani, nisaidie nikapeleke amani kwa watu hao. Mfalme Suleiman, kuna wakati fulani aliletewa kesi ya wanawake wawili ambao walikuwa wamezaa mtoto, wote walizaa kwa siku tatu tofauti. Walipozaa hao wanawake, mmoja usiku alimlalia mtoto wake na yule mtoto akawa amekufa. Na yule mtoto alipokufa, yule mwanamke aliyekuwa amelala usiku alipotazama akaona mtoto wake amekufa, Biblia inasema akamchukua mtoto wake akamweka kwa mtoto wa mwenzake. Tunasoma haya maneno katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 23. Kwa sababu ya muda, acha nikuelezee tu hayo mambo yalivyokuwa. Hawa wanawake wakalala wote. Huyu mwingine naye alipoamka usiku akaona mtoto wake amekufa. Alipomtazama akagundua huyu aliyekufa sio wa kwangu, akamwamsha mwenzake, wakaanza kuambizana. Kwa kifupi wakashindana usiku ule, halafu wakamchukua yule mtoto aliye hai, lakini yule mtoto aliyekufa wakamwacha pale kitandani. Kila mmoja alikuwa anamgombea mtoto aliye hai. Hapa katika uongozi nadhani tungeweza kuzungumzia kilicho hai ndicho chenye matumaini, kwa sababu kwenye uhai kuna matumaini. Kwa hiyo wakaenda kwa mfalme hawa wanawake. Walipofika kwa mfalme, kila mmoja akasema mtoto aliye hai ni wa kwangu na mtoto aliyekufa ni wa mwanamke huyu. Mfalme akawauliza sana, lakini wote wakang'ang'ania kwamba mtoto aliye hai ni mtoto wa kwangu. Mfalme akafika, nafanyaje sasa? Nitafute nini hapa? Kwa sababu mfalme huyu alishaomba moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa busara. Yaani moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa busara ni mioyo ambayo wafalme wakiwa nao, viongozi wakiwa nayo mioyo ya hekima na busara, hiyo ndio inaleta amani. Unaona, kiongozi akiwa na moyo wa busara, akiwa na moyo wa adili, akiwa na moyo wa hekima. Unajua hekima ni kujua kusema jambo kwa wakati wake. Busara ni kuleta jambo pia lililo sahihi kabisa linalohitajika. Unaona eh? Kwa hiyo huyu Sulemani kwa sababu alimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu alimpa hekima hiyo. Alipoona hili jambo lina utata, akawaambia watumishi wake, nileteeni upanga, halafu leteni huyo mtoto walio hai. Tutamgawa katikati, nusu tutampa mwanamke huyu na nusu tutampa mwanamke huyu. Kesi itakuwa imekwisha. Siamini kama Suleimani alikuwa amemaanisha kuwakata wale watoto, kumkata yule mtoto. Simaanishi hivyo. Naamini Suleimani alikuwa anatafuta neno la hekima, hekima ya kimungu ifanye kazi pale ili amani ipatikane. Wakati amezungumza hivyo, yule mama ambaye mtoto ni wa kwake, maandiko anasema akamuonea huruma yule mtoto, akamwambia mfalme, basi huyu mtoto mimi ni mkose, lakini mwanamke mwenzangu afanye nini? Apewe huyu mtoto akamlee, kuliko ni kumchinja hapa mtoto huyu tukampotezea maisha yake. Maandiko yanasema hivi, Biblia inasema yule mwanamke ambaye mtoto alikuwa sio wa kwake akasema hapana, akatwe tu tupewe nusu. Haikuwa shida kwa mfalme kutambua kwamba huyu mtoto mama yake ni huyu ambaye ameruhusu achiwe. Maandiko yanasema yule mama akapewa mtoto. Hekima ile ya Suleimani ikajulikana duniani kote, na hata leo wewe unayenisikiliza, ikaleta amani. Kiongozi huwa ukiwa na amani, hata kwenye migogoro unaweza ukaitatua kwa amani. Mara nyingi viongozi wengi tunashindwa kutatua migogoro kwa sababu wenyewe tu hatuna amani. Tuna chuki binafsi, tuna ubabe ndani yetu, Tuna namna ya kujiona kama tunafaa zaidi ya wengine, kwa hiyo kutatua mambo yanakuwa magumu kwetu. Lakini tukiwa tuna amani, tunaweza tukatatua mambo hata kama yangekuwa magumu kiasi gani. Mfalme Daudi kuna wakati fulani alifanya kosa kwa mke wa mtu mmoja anaitwa Uria, askari wake, na baadaye yule askari akapelekwa vitani, akauawa, akafa. Na Mfalme Daudi akamchukua yule mke wa Uria akiwa mjamzito, akakaa naye nyumbani kwake. Unayasoma haya mambo katika Samueli wa pili sura ya 11, sura ya 12. Unaweza ukakuta haya mambo yote yanaelezwa namna hiyo. Mfalme Daudi akamchukua yule mwanamke akawa anakaa naye. Baada ya vituko vingi, baada ya visa fulani vilifanyika. Maandiko yanasema nabii wa Bwana akamwendea Mfalme Daudi, kwa sababu anajua huyu ni mfalme. Alimwendea kwa hekima, alimwendea kwa amani. Wakiwa katika mazungumzo tu ya kawaida, yule nabii akamwambia mfalme, mfalme, kulikuwa kuna watu wawili, mmoja maskini na mmoja ana uwezo. Sasa huyu maskini alikuwa na kandama kake, huwa analala nako, anakaa nako nyumbani kwake. Huyu tajiri ana wanyama wake wa kutosha, wa mifugo yake wa kutosha. Huyu tajiri akapata mgeni. Alipopata mgeni huyu tajiri akaamua kuja kumnyang'anya huyu maskini yule ndama wake, akamchinjia mgeni wake. Mfalme, unasemaje juu ya mtu kama huyo? Mfalme akainuka kwenye kiti akasema, huyo mtu ningekuwepo, huyo mtu asingepaswa kuishi kabisa, angeuawa. Unajua alikuwa ni mfalme pamoja na nabii, na walikuwa nyumbani wanazungumza kama kawaida. Ndio nabii anamwambia mfalme, yule mtu unajua ni wewe, kwa habari ya mke wa Uria, mambo 1 2 3 4. Mfalme akatulia chini. Mwalimu mmoja akawa anafundisha anasema, ilimkosti Yohana kufa kwa sababu aliwakemea viongozi mjini wazi kwa wazi. Upande fulani naweza nikakubaliana na Apostle Maboya. Anasema kama wewe unahubiri vijijini bwana, endelea kuhubiri vijijini. Unapokuja mjini uangalie, japo najua injili ni ile ile haibadiliki, ila katika muktadha wa fundisho lake hilo alikuwa anataka kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukakabiliana na maeneo mbalimbali, kwa sababu sio tu kila mahali unaweza ukawa unazungumza tu vile unavyotaka. Kuna mahali pengine huwezi ukapaswa kuzungumza kama vile unavyotaka. Ndio maana Biblia inasema unapokula na mfalme, angalia, jiwekee kisu kwenye koo. Ukiwa unakula na mfalme kuna namna ya ulaji wake. Huli tu kama vile ulivyokuwa unakula nyumbani au katikati ya sherehe fulani. Yaani kuna mahali pia unatakiwa ujue namna ya kuwasilisha mambo. Unaona hapa nikiwasilisha hili jambo kwa jinsi hii, hata kama tuna mapungufu kama wanadamu, lakini angalau basi. Lakini sio tu kila mahali tu. Na usio unafikiri kila mtu unaweza ukamkaripia tu na kumkemea tu. Tafuta amani. Upo kwa sababu kuna amani. Upo kwa sababu kuna utulivu. Viongozi wa dini, viongozi wa taasisi, viongozi ambao Mungu ametuweka, tuwe chanzo cha kuleta amani. Tuige maisha ya twiga. Nataka kumalizia kwa kusema hivi, twiga ni mnyama ambaye yeye pamoja na amani huwa anawasaidia wanyama wengine mara kwa mara. Nimehubiri na nimefundisha maneno haya. Huwa anawasaidia wanyama wengine. Unapomkuta twiga, kwa sababu ni mnyama wa amani, hapo chini utakuta kuna kundi la nyumbu, utakuta kuna kundi la pundamilia, utakuta kuna paa, utakuta kuna digidigi, utakuta kuna wanyama hawa wanamsogelea twiga. Sio simba, simba hasogelewi, chui hasogelewi, sababu sio mnyama wa amani. Chui ni mnyama wa shari. Fisi ni mnyama wa shari. Wakikutana ni makundi ya mafisi, yani wale watu wa shari shari kwa makundi yao, lakini twiga ni mnyama wa pekee sana. Na anapokaa na hawa wanyama wengine, huyu twiga kwa sababu ni mnyama wa amani, bado huwa anawasaidia. Akiona maadui, akiona wanyama kama chui, kama simba kwa mbali, kuna ishara fulani huwa anaitoa. Hawa wanyama wengine wote wanakimbia. Wanaweza wakamwacha mara nyingine huyu twiga peke yake. Na mara nyingine anaweza kukabiliana na changamoto kubwa sana, akavamiwa na simba hata sita, wengine anawarusha na mateke, anawapiga huku na kule, na baadaye inawezekana huyu twiga akafikia mahali akafa. Na hii huwa naitoleaga mfano Yesu Kristo, Bwana wa amani, alikuja duniani kuleta amani. Alikuja duniani watu tukamkimbilia, tukamsogelea. Wakati akiwa na wanafunzi wake, Yesu Kristo alikamatwa, Biblia inasema. Na kabla hajakamatwa aliwaambia wanafunzi wake, tazama naona wanakuja na mienge na mapanga, maana hapa sasa ndio wakati wao. Wanafunzi wakakimbia, wakamwacha Yesu peke yake. Akafa kwa ajili yao, akafa kwa ajili yetu.
Amani ya Kristo iko juu yetu. Tukiwa viongozi wa kiroho, tuwe viongozi ambao tunaweza tukaitunza amani. Tunaweza tukatofautiana kwa mawazo, tukatofautiana kwa mitazamo, lakini amani ni msingi mzuri sana utaweza kutufanikisha kufikisha lile kusudi la Mungu katika uongozi ambao Bwana ametuitia. Jioni leo nataka niombe pamoja na wewe ili tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho cha Dawati la Uongozi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, asante kwa wakati huu. Wewe ni mwema, unastahili sifa, heshima na utukufu. Katika mambo haya tunayoendelea kujifunza, naomba Roho yako Mtakatifu aendelee kutufunua, aendelee kutufundisha, aendelee kutuelekeza. Ninawaombea neema wale wote ambao wamenisikiliza na wale wote ambao pia wanatafakari na wale wote pia ambao Mungu amesikia katika mioyo yao. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba haya na kushukuru. Amen.